Haya, karibuni tena katika kipindi kingine hapa kwenye What Really Matters Podcast. Leo nitamalizia tu kuongelea vitu ambavyo nilikuwa nimepromise kumalizia kuongelea katika kipindi cha mwisho. So kama hujaangalia video ya mwisho, make sure unaenda kwenye YouTube hapa hapa kwenye channel yangu unatafuta kipindi kile cha mwisho cha pre-menopause. Ni nini niliongelea? Ni kirefu kidogo, niliongea kama dakika 30 nzima, lakini ni mambo muhimu sana niliongelea. Ni supplements gani unaweza ukanywa na ni dawa gani unaweza ukanywa ili kuweza kujisikia vizuri kama uko kwenye hichi kipindi cha pre-menopause. Lakini kama bado hujaingia, basi at least unakuwa na elimu ya kutosha ili ukiingia ujue ni nini cha kufanya. Kama uliangalia video iliyopita na una mawazo, una maoni na una vitu ambavyo unaweza ukashare na sisi, please tafadhali nitumie kwenye email katika whatreallymatterspodcast@gmail.com, ama pia unaweza ukaacha comment hapa chini na email yako na mimi nitakutafuta. Pia kama una maswali, kama nilivyosema, usisite kuuliza, hamna swali la kijinga, wote tupo hapa kujifunza. Anyway, so kama umeshaangalia video, wonderful. Kama bado hujaangalia, nenda kaangalie. Kama unanifuata kwenye Instagram under What Really Matters Podcast, ni vizuri, nashukuru. Kama una maswali pia pale unaweza ukauliza, lakini kwenye Instagram nitakuwa na posti vipindi ambavyo vinakuja. Kwa hiyo mtu utakuwa uko ahead of time, unajua ni nini na nitaongelea next, ili ujiandae na maswali yako. Kama bado hujanifollow kwenye Instagram, make sure you do so. Ni What Really Matters Podcast kwenye Instagram. Kitu kingine pia nitaacha hizo linki zote hapa chini kwenye page yangu, ambayo utaweza kupata email yangu, utaweza kupata pia Instagram page zangu. Kwenye hivi vipindi basi nitakuwa nafanya tu dakika 15 hadi 20. Sitakuwa navifanya long tena, yani virefu kama cha mwanzo. Nitakuwa navifanya vifupi vifupi, lakini nitakuwa nafanya segment mbalimbali. Kwa hiyo ukikosa segment hii unaweza always ukarudi ukaenda ukaisikiliza ile segment fupi ukaingia segment nyingine. Hivyo hivyo. So anyway, kama bado hatujawahi kukutana ama hujawahi kuangalia hizi videos, jina langu naitwa Cynthia Yerinakis na mimi ndo naongelea mambo mbalimbali hapa kwenye kipindi cha What Really Matters Podcast, hapa kwenye station ya What Really Matters Podcast. Naongelea mambo ya jamii, naongelea mambo ya mapenzi, naongelea mambo ya afya, naongelea mambo kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo kama una swali ama una topic ambazo unapenda nigusie, tafadhali nitumie email again at whatreallymatterspodcast@gmail.com, ama pia unaweza ukaacha maoni hapo chini na ni nini utapenda niongelee next. Alright, basi tusipoteze muda, let's go in, let's just jump right in. Leo nilikuwa nataka niongelee kuhusu mapenzi. So ukiwa kwenye pre-menopause, hii ni watu wengi, wanawake wengi, unajua kwanza sisi kama wanawake, sio kwamba tupende mapenzi, tunapenda mapenzi, lakini inajulikana, hata research inaonyesha kwamba, tafiti zinaonyesha kwamba wanawake tuna vitu vingi sana kichwani. Tuna mawazo ya watoto, tuna mawazo ya maisha, tuna mawazo ya sisi wenyewe, tuna mawazo, unajua tupendezeje, tufanye style gani ya nywele. Yani kuna mambo mengi ya kufanya ambayo yanaendelea vichwani kwetu. Kwa hiyo unakuta ikija kwenye mambo ya mapenzi, kama tayari una mume ama boyfriend, yani sio kitu ambacho tunafikiria sana, lakini tunapenda pia kufanya mapenzi, labda sio muda wote kama wanaume wanavyopenda. Okay, so ukiwa kwenye pre-menopause, hebu imagine kama tayari tunapenda mapenzi lakini hatupendi kufanya muda wote kama wanaume. Hebu imagine sasa ukiwa uko kwenye condition ambayo inakufanya zile homoni za kutaka kufanya mapenzi zipungue tena zaidi. Imagine situation yako itakuwaje? Situation yako itakuwa kwamba ni hutaki hata uguswe. Basi ngoja nikupe siri. Siri ni kwamba tumia zile supplement nilizoonyesha kwenye kipindi kilichopita. Siri ya pili, kaa chini, mwelimishe partner wako kwamba ni nini kinaendelea mwilini kwako sasa hivi, na saa nyingine hata sisi wenyewe hatujui. Hata sisi wenyewe hatujui saa nyingine, kwa sababu mpaka uje ugundue kwamba ni premenopause, yani unavyojisikia zile dalili unazozisikia, mpaka uje ugundue kwamba ni premenopause, muda unaweza kuwa umepita. Kwa sababu kama kawaida tu, labda unaweza ukaenda kwa dokta ukamwambia dokta, najisikia sikia hivi, najisikia sikia vile, wakasema well, labda tu ni vyakula unavyokula, ama tu labda upate usingizi wa kutosha, ama tu ni hivi.
Really, labda ukienda kwa dokta wako wa dokta wanawake ndo anaweza akakuangalia akakwambia, unajua na umri umeshaenda, inaelekea kwa jinsi unavyonielezea matatizo yako, wewe unaingia kwenye kipindi cha premenopause. Lakini ukienda kwa dokta tu wa kawaida, dokta wa matibabu, wanaweza wakawa hawaelewi ni nini una go through. Anyways, lakini that's why nimefanya hii video, ile video ya kwanza, ili uweze ukisikia tu hizo dalili tayari na ukiangalia na umri wako tayari wewe unajua kwamba ninaweza nikawa naingia kwenye premenopause. So cha tatu, kila mara make sure kwamba unafanya mazoezi. Make sure kwamba unafanya vitu ambavyo wewe una enjoy. Kwa sababu jinsi unavyofanya vitu ambavyo wewe una enjoy ndio jinsi unavyokuwa na muda wa kutaka kumsatisfy mtu mwingine. So vitu vitatu. Kitu cha kwanza kabisa, tumia zile supplements nilizoweka kwenye ile video ya kwanza. Kitu cha pili, ongea na partner wako, jaribu kumwelewesha na kumwelimisha ajue kwamba ni nini mwili wako una go through, ili aweze kuwa supportive kwako na aweze kukusaidia wewe. Cha tatu, make sure unafanya mazoezi, make sure unakula vizuri, make sure unapata usingizi wa kutosha. Japo ukiwa kwenye premenopause unaweza ukawa upate usingizi mara kwa mara usiku, kwa hiyo unakuwa tu unahangaika, lakini kila unapopata chance ya kulala, make sure unalala ili mwili wako wote unaweza kurelax na kupata rest ya kutosha. Anyway, so katika kuongea na wanaume zetu, je, unaanzaje kuongea na mwanaume wako kuhusu kitu kinachoendelea katika mwili wako? Well, kila mtu ana relationship tofauti. Wewe itabidi upime relationship yako na mume wako ikoje. Je, mnawekaga mambo wazi? Je, mnaongeleaga mambo yenu? Ama kila mtu tu anafanya kitu chake? Kama kila mtu anafanya kitu chake, wewe mwenyewe tu itabidi utafute jinsi ya kuongea naye ili aweze kukuelewa. Kwa sababu kitu kinachoendelea ni kwamba wanaume wanakuwa hawaelewi sisi kama wanawake tuna go through nini tukiwa kwenye premenopause na tukiwa kwenye menopause. Wao wanadhania tu ni ghafla tumedecide hatutaki kufanya mapenzi. Kumbe sio hivyo. Mara nyingi ni hatuna tena ile hamu. Ile hormone inayotufanya tuna hamu ya kufanya mapenzi inakuwa imeisha. Ile hormone inayotufanya tutake kushikwa, tutake kupapaswa, tutake kufanywa hivi na wanaume inakuwa sio imeisha, imepungua. Kwa jinsi inavyozidi kupungua kwenye mwili wako, na wewe ndo reaction zako zinavyokuwa sio nzuri towards mambo ya mapenzi. Na unajua mapenzi yanapokosekana katika mwanaume na mwanamke, wanaume mara nyingi ndo hapo na wao ndo wanaanza nini? Kuchepuka. Lakini saa nyingine mimi nadhani ukiwaelimisha wanakuwa ni rahisi kuelewa, okay, hapa ni msaidiaje mke wangu ama hapa ni msaidiaje partner wangu, ili na yeye aweze kunisaidia mimi, ili wote tuweze kusaidiana na kuendelea na relationship yetu vizuri. So elimu ni muhimu. So kitu unachoweza kufanya kama mmeshaweza kuongea na kama uko kwenye relationship ambayo we na partner wako mnaweza kuongea vizuri, mko wazi, mnaelezana kila kitu, yani two thumbs up, kwa sababu we situation yako itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu unaweza ukamuelezea tu kitu kinachoendelea, afu sio unamuelezea tu kwa juujuu. Inabidi aelewe kwamba mood zako zinabadilika. Ni muhimu aelewe. Akiona mood zako zimebadilika, sio kuhusu yeye, sio kuhusu watoto, ni wewe tu vitu you're going through. Lakini you know, you're gonna, utarudi kwenye kuwa kawaida. Kwa hiyo avumilie tu. Ni kipindi cha kuvumiliana. Na ndio maana wakati mnaoana ama wakati mnakutana, mnasema hapa ndo mpaka tutakapokufa. Tutapendana kwa hali na mali, wakati wa shida na wakati wa raha na wakati wa kuumwa na wakati wa kawaida. So anyway, kwa hiyo ni vizuri kuweza kuelewana katika hili jambo. Kitu kingine mimi ambavyo ninaelewa ni kwamba wanaume mara nyingi sio lazima ufanye mapenzi yale ambayo anakupenetrate wewe. Saa nyingine unaweza tu ukamuuliza yeye atapendelea wewe umfanyie nini, na kama uko up to it unataka umfanyie sawa, ama wewe pia unaweza ukamuelezea Ni kwa nini hutaki kufanya kitu kama hicho na unampa option gani nyingine. Kwa hiyo mfano mtu anakwambia, labda mpenzi wako anakwambia, well, kama sitaweza kufanya na wewe mapenzi ama kulala na wewe ama nini, ambacho ni kitu mimi na enjoy, basi naomba unifanyie kitu hichi. Saa nyingine sisi kama wanawake, unajua mambo siku hizi yamebadilika. Wanaume wanaweza kukuomba kufanyie mapenzi kinyume na wewe unavyotaka ama kinyume na maumbile. Siku hizi nayo pia ni fashion, na sio kila mtu anapenda hiyo fashion. Kwa hiyo we pia una rights za kusema kwamba you know what, mimi sitaki hivyo, lakini ninaweza nikakufanyia hivi na hivi na hivi na hivi ili kuweza kukusatisfy. Na kuna watu wengine ambao wanaongea na anampa ruksa mume wake kwamba you know what, katika kipindi hichi ambacho ni mimi na matatizo yangu na we hatuwezi kuelewana katika hili jambo la mapenzi, basi nakuruhusu nenda katafuta at least mtu mmoja ambao utakuwa unafanya naye mara kwa mara, lakini sio jump huku kule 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 kule, kwa sababu ndio hivyo unaweza ukaniletea magonjwa nyumbani. Hilo ni swala zito kwa mwanamke, lakini kwa huku nje ni vitu vya kawaida. Watu wanaongea, wanakubaliana, kila mtu anajua ni nini cha kufanya. So culture zetu sisi ni tofauti kidogo, lakini ukumbuke japo tuna culture, pia wewe una maisha yako na wewe una mtizamo wako wa maisha. So pale unapooana na mtu, ndio kuna vitu ambavyo ni culture tunafata kama kwa ujumla, lakini kuna vitu ambavyo ni between wewe na mume wako. Kwa hiyo hizi ndo vile vitu ambavyo wewe na mume wako vya kukubaliana na kukataliana na kuruhusiana, mtakavyojua wenyewe. Ni wewe tu mwenyewe jinsi ya kupima mahusiano yako na mume wako. Lakini pia nataka niongezee kwamba inabidi uwe very careful, kwa sababu saa nyingine ukishamwambia mwanaume anaweza kufanya kitu fulani, yani anaweza akatoka nje, yani ndio unakuwa umefungua libomba hilo kwamba yeye ndo anadhania ni kila mtu. Kwa hiyo inabidi uwe na restrictions. Restrictions inamaanisha kwamba unampa yani kama rules kwamba either labda inabidi umjue huyo mwanamke, huyo mtu ambaye atakayependa kutoka naye, ama inabidi ujue vitu fulani fulani, kwa sababu itafikia mahali wewe utarudi back to normal na utamtaka mume wako. Ukumbuke kwamba kama kashazoea huku nje, pia inaweza ikawa ni tabu kurudi huku ndani. Hivyo ni vitu vyote vya kukaa chini na kuongea, unaelewa eh? Wewe na partner wako. Kitu kingine, kuna wanaume wengi tu ambao wakishapataga hii elimu, wakishajua mke wake anaendelea, yani anajisikiaje na kwa nini anajisikia hivyo, kutokana na kwamba wamekaa labda muda mrefu, amemzalia watoto, amemsaidia katika vitu vingi, amemsaidia kumpa nguvu wakati labda mwanaume alikuwa na matatizo fulani ama nini ama nini. Wanaume wengi pia ni wanakuwa ni watulivu na wanaelewa, wanakusaidia kama mwanamke, ili katika hichi kipindi huo unajisikia na wewe kwamba unapendwa na shati yangu naona kama ina geuka geuka. Anyway, kama unapendwa na mnapendana na bado mahusiano yenu yako pale pale. So hivyo ni vitu vichache tu nilikuwa nataka niongelee leo. Mara nyingi kama umeshaona katika familia zetu sisi za Kiafrika, saa nyingine unakuta kwamba wanaume wakishafikia miaka kama ya kwenye 50 hadi 60 hivi, unasikia mtu fulani ameachana na mume wake, ama mtu fulani ameachana na mke wake. Yule mwanaume ameenda kutafuta msichana mdogo. Reason ni kwamba kitu cha kwanza wanaweza wakacontrol wasichana wadogo kwa sababu bado hawajajua mambo mengi kuhusu maisha. Lakini kitu cha pili ni kwa sababu tunakuta mwanaume labda yule mwanamke kutokana na mambo yanayoendelea katika mwili wake, yani anakuwa amemtenga kabisa mume wake ama partner wake. Kwa yule partner anataka tu mtu wa kuongea naye, mtu wa kumsikiliza, mahali ambapo atajisikia yuko free. And guess what? Mara nyingi ukitoka huko nje, kuna wanawake wengi tu wamekaa wanategesha masikio kuona kama okay, atamdaka nani ambaye ana matatizo nyumbani. Na unajua tena wanaume, ukishaanza tu kuongea naye vizuri kama mwanamke, tayari anakuwa hooked, anaona you're a great friend, Anataka kuanza kufanya vitu mbalimbali na wewe, na saa nyingine anaweza akakutekea na nini na nini, na wewe kama mwanamke unaanza kujisikia vibaya, then unaona okay, well, na unaanza kufall in love na huyu mtu mwingine, unajikuta mnaanza kufanya mambo mengi zaidi ya tu kuongea, yani ndo mpaka mapenzi nini na nini, na hiyo ndo ina turn into mambo ya kucheat. Unaona, kwa hiyo unakuta watu wanaanza kusema oh, yule msichana akamchukua mume wa mtu fulani, hawakumbuki kwamba inaweza kuwa ni yule mwanaume ndo alianzisha mahusiano yote. That's how it goes. Lakini kuna vitu vingine pia umeshaona, haswa akina mama akiwa na wako kwenye hii menopause, yani unakuta saa nyingine hata hawataki kuwa kwenye space moja na mwanaume. Hii ukumbuke kwamba hii premenopause ama menopause inatuaffect sisi wanawake tofauti. Kwa hiyo symptoms ninazoweza kuzipata mimi, unaweza usizipate wewe. Kuna zile ambazo kila mmoja ana share, ndio hizo kama labda wengine wana gain weight, wengine wanapungua, wengine wanashindwa kulala usiku, wengine wanasikia jasho sana ama joto sana, yani kama mwili unachemka. Kuna vitu ambavyo wote tuna share na kuna vitu ambavyo kila mtu kutokana na jinsi alivyoumbwa anakuwa na symptoms tofauti. Anyway, so nisiongee sana, lakini nilikuwa tu nataka niwape hivyo vitu vifupi vichache kwamba make sure kwamba mawasiliano, maongezi, yani communication baina yako na partner wako ni muhimu, ndio itakaweza kuyaokoa mapenzi yako. Muwe wazi, uwe mwazi na partner wako kwamba ni nini unaweza kufanya na ni nini huwezi ukamfanyia ikija kwenye mambo ya mapenzi, na ukumbuke kwamba huyu ni partner wako, ana mahitaji just kama wewe jinsi una mahitaji. So inabidi uwe na huruma, uwe na upendo, na yeye pia aweze kuwa na huruma, ili na yeye pia aweze kuwa na huruma na upendo kwako, badala ya kutoka nje aweze kukuelewa wewe. Kwa hiyo kila kitu ni kwenye maongezi. Nina dada ambaye atakuja, tutaongelea zaidi kwenye mambo ya mapenzi na jinsi gani ya kumsaidia mume wako ama partner wako wakati wa hivi vipindi, wa hichi kipindi cha premenopause na menopause. So hopefully tuta set up hiyo schedule soon, na ataweza, ni mama mtu mzima kidogo, ataweza, yani ni kama kungwi fulani hivi, ataweza kutupa zaidi information na kutujuza zaidi ni vitu gani tufanye wakati tunaingia kwenye hizi positions za menopause na premenopause ama premenopause na menopause, ili tuweze kusatisfy marriages zetu zisiweze kuvunjika ama relationships zetu zisivunjike, mahusiano yetu na wanaume zetu yasivunjike. Basi hivyo ndio vitu vichache tu nilikuwa nataka niwape leo. Kama una maswali, kama una maoni, feel free kunitumia email katika whatreallymatterspodcast@gmail.com, na hiyo what really matters ni iko na Z, sio S, ni Z. Pia nitaacha hizi information zote hapa chini, so make sure una acha comments ama unanitumia email kama una maswali, na kama pia una maoni ni kitu gani utapenda niongelee next time. Wanaume pia mkumbuke, kama unaangalia hii video kwamba kutakuwa na pia nitakuwa naongelea mambo ya wanaume. Kwa hiyo kama una maswali kuhusu wanaume uliza ili tuweze kuya discuss. Nitakuwa najitahidi pia kuleta watu mbalimbali kuongea katika vipindi mbalimbali, yani kuongelea mambo mbalimbali na kujadili mambo mbalimbali ili tusikie upeo wa watu wengine juu ya maisha, juu ya afya na juu ya vitu mbalimbali. Anyway, basi mpaka siku nyingine tutaonana tena. Mwe na Jumaa. Ngoja na mimi ni fix shirt yangu. Okay? Mwe na siku njema. Mkumbuke tena hii ni Just Podcast. Wote tupo hapa kujifunza na kudiscuss tu vitu mbalimbali. Kwa hiyo yani sio kwamba ni kitu formal sana kwamba inabidi tuwe strict na tunasikiliza, no. Hii ni discussion tu kama kawaida, nakaa naandaa, tunaongea. So feel free kunitumia message anytime ama kuacha comment. Usisahau pia kusubscribe na kunifuata kwenye Instagram. Hiyo yote ni katika What Really Matters Podcast kwenye Instagram na hapa kwenye YouTube. So until next time, I hope mtakuwa na siku njema na wiki njema.